Info Channel. Subscribe now.
Uzinduzi rasmi sasa. Na sasa shika ule mkasi kwa ajili ya kukata utepe, ambapo sasa magari haya tayari kwa kurejea katika jiji la Dar es Salaam na kufanya kazi katika jeshi la polisi. Utepe huo unaenda kukatwa na jaribu kidogo kupeana maelekezo namna gani ili watu waweze kuona hiyo picha hapo. Inabidi mheshimiwa aruke kwa upande wa kule ili nao waandishi ama piga picha mbalimbali waweze kupata nafasi ya kuona tukio hilo. Naam, tukio la kukata sasa utepe linaenda kutokea pale, tayari kabisa kwa uzinduzi rasmi. Pembeni kabisa Lazaro Mambosasa, kamanda polisi mkoa wa kanda maalum wa Dar es Salaam, tayari imeshakatwa hiyo. Makofi kweli kweli, utepe huo umeshakatwa kwa sheria kwamba tayari uzinduzi huo umeshakazinduliwa. Nataka kuona kwanza kujaribu pale gari moja hivi. Tuone. Na kila dereva anaingia kwenye gari lake sasa. Bidi tukae vizuri hapa, tusogee sogee maana magari haya yanawashwa na mkuu wa mkoa anatafuta gari la kuangalia pale. Ving'ora kama hivyo. Kuonyesha kwamba polisi hao wanapita. Mkuu wa mkoa anaingia pale kwenye gari. Bila shaka naona ataweza kuendesha, tuone itakapokuwa. Lazima ufunge mkanda maana usipofunga mkanda tena itakuwaje? Ving'ora katika magari haya kuonyesha kwamba vipo vinafanya kazi kabisa. Kiashiria hiki kipita mtaani ujue polisi wanapita hapo kwa ajili ya kwenda kushughulikia tukio lolote ama kupeleka taarifa yoyote ama tukio lolote. Ving'ora ambavyo unavyosikia vimefungwa kwenye magari haya. Hapo awali yalikuwa hafanyi kazi kabisa na ving'ora vilikuwa vifanyi kazi. Mkuu wa mkoa naye wa Dar es Salaam Poul Makonda yupo kwenye gari ile, amefunga mkanda kwa ajili ya kutaka kulijaribu bila shaka. Watu ni wengi wamehudhuria hapa kwenye tukio hili kuangalia nini ambacho kinatokea. Inabidi tu wavumilivu kidogo, maana hivi ving'ora kama masikio yako si mazuri unaweza ukapata tabu kidogo. Vina sauti kweli kweli. Kila gari lina askari ambaye ni dereva. Kila gari, magari yote yamejaribiwa hapa. Ving'ora vyote viko sawa. Kwa mkoa naye pale anaongoza makamanda wake. Tuone msafara wake sijui ataelekea wapi sasa, maana yeye ndio kiongozi wa kamati ya ulinzi, ndio kamanda mkuu, ndio kamanda mkuu. Nataka kujaribu kidogo kutoka nalo hapo. Askari wale wamepanda kama inavyotakiwa. Watatu, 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 tisa. Dereva ambaye ni Poul Makonda hapo, Mheshimiwa mkuu mkoa wa Dar es Salaam, na pembeni pale kwa hiyo 10, 11 kwenye gari moja. Maaskari wote hao. Askari 11, pengine hapo awali wasingeweza kukaa wengi kiasi hicho wakiwa tayari kwa ajili ya kufanya shughuli yao. Ni tukio la moja kwa moja. Matangazo haya mnapata kupitia TBC la kukabidhiwa kwa magari ambayo yamekarabatiwa. Naye baada ya kukabidhiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam magari haya atakabidhi kwa jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kurejea katika jiji lile na kwenda kufanya kazi. Kumbuka nikujulishe, tupo katika mkoa wa Kilimanjaro, mkoa ambao nao umejaliwa ama umebarikiwa kwa vivutio mbalimbali. Kumbuka katika hotuba yake muda mfupi uliopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Poul Makonda alisema yeye alisoma hapa katika mkoa huu. Vile kama inavyoonekana msafara ule ni katika kujaribu gari la kwanza, la pili, la tatu, la nne linafuata, la tano, la sita, la saba na la mkuu wa mkoa litakuwa gari la 8. Wanajaribu tu. Wanajaribu. Wanajaribu. Na huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam anaendesha gari hilo kuonyesha kwamba analijaribisha liko fiti, bila shaka atakuwa ameridhishwa nalo. Liko vizuri. Askari wale ambao walitakiwa wawe fita, tungepata kujaribu hapa. Nafikiri tu tungepanda ya picha yangu na nataka pande kidogo kwenye gari moja hivi. Kama hivi tulivyopanda na sisi kidogo, tunajaribu kuonekana kuona kama na sisi tunaangalia uwezo na ubora wa haya magari. Tupo matangazo haya moja kwa moja, tupo kwenye moja gari na sisi hapa, huku mpiga picha yangu na akipambana kwa kuona gari hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akijaribu. Naona tunapita sasa kwenye mitaa mbalimbali. Kumbuka tupo katika viwanja vya Philipos Moshi, viwanja vya jeshi la polisi Philipos Moshi.
Nikae mbele, kaa nyuma nyuma.
Na tunaingia sasa kwenye mitaa mbalimbali. Tupo katika mtaa huu wa Soweto. Mapambano kidogo, lazima uwe askari na wewe ukiwa katika mapambano ya askari. Sasa tupo sawa kabisa, na bila shaka picha hiyo unaiona vizuri kabisa kwa juu kabisa. Piga picha yangu yupo kwa juu, naye anajaribu kuonyesha tukio hili nini kinatokea. Tunaingia katika mitaa ya Moshi, Kilimanjaro. Vile vile utaona ile mandhari ya jiji la Moshi hili. Njiani hakuna uchafu wowote. Mji msafi kabisa. Gari la mkuu wa mkoa la kwanza, la pili hilo ambalo unaliona kwa nyuma, na la pili yake ndilo ambalo analiendesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hakika ukikaa kwenye gari hili upo unajisikia vizuri kabisa, comfortable. Kwa ajili ya kufanya mapambano. Kuna vingazi hapa ambapo ni rahisi kushuka. Lakini vile vile katikati ya gari hili unaweza kukaa hapa watu wawili watatu wengine. Kwa hiyo kuna sehemu nyingine za ziada. Ni majaribio haya magari ambayo
Mwambie aende mbele huyu. Mwambie aende mbele huyu.
yamerekebishwa. Inabidi gari letu sisi liende mbele kidogo ili tuweze kupata picha ya nyuma. Na kama unavyoona gari hilo hapo la mkuu wa mkoa tumelipita. Sisi tunaenda mbele ili tupate picha yake. Hilo ambalo naliona la kwanza pale ama la pili ndio la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumelipita kidogo. Tumelipita kidogo. Na waandishi wengine nao wapo wakijaribu kuchukua tukio hili. Sasa sisi gari letu liko mbele kabisa, ukiacha mbali gari dogo la msafara kwa mbele kule, gari letu sisi liko mbele ile. Unaonyeshwa picha hiyo kwa mbele, magari hayo ikiwa kwenye kazi namna hiyo. Haya yatakuwepo katika jiji la Dar es Salaam usiku wa leo, alfajiri ya leo yataelekea katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam mtakuja kuyaona magari hayo
Bonyeza hichi hapa.
ambao sasa hivi yapo katika mji wa
Hichi hapa, hichi kingine. Chini, weka chini. Kiende chini.
Moshi.
Shusha chini. Yes.
Kujaribu tu kuangalia kweli magari yanafaa. Msafara huo wa maafisa wa jeshi mbalimbali, madereva nao wakiongoza magari hayo. Mkuu wa mkoa naye anaendesha gari hapo. Gari liko pale la tatu. Limepitwa kidogo. Limepitwa, liko kwa nyuma kidogo kama gari la sita hivi. Yapo magari 14 hapa. Moja likiwa linamaliziwa, jumla atakuwa magari 15 kati ya magari 26 ambayo yaliletwa mwezi Juni kwa ajili ya yaliletwa mwanzo 26, yataletwa mengine yatakuwa 56. Kwa hiyo mwanzo yaliletwa hayo 26 na 14 hapo tayari moja linamaliziwa, lakini magari 11 yaliyobaki hayakufaa kabisa. Yaani uchakavu wake ulikuwa ni wa kiwango cha juu yasiyofaa kabisa. Kwa hiyo hata hivyo ni shukrani za kutosha kabisa.
Kwa sababu yale yalikuwa yamekaa tu magari hayo 26. Kwa hiyo kama 14, 15 yamepatikana si haba, yataongeza ufanisi wa jeshi la polisi wa kutendea kazi yake. Ni katika mitaa ya jiji, mji huu wa Moshi katika mkoa wa Kilimanjaro. Msafara huo, wananchi njiani nao wakijaribu kushangaa shangaa kuna nini? Ni nini hasa ambacho kinatokea labda, lakini ni msafara tu wa kujaribisha magari hayo. Yako vizuri, ving'ora vile, unaona taa zile, yako vizuri, na juu yamefunikwa kwa funiko ule wa rangi mweupe. Taa zote zinawaka. Yalifungwa taa, matairi mapya hayo, magurudumu, ambapo mengine yalikuja akiwa hayana magurudumu, hayawaki kabisa, chakavu. Muonekano wake ulikuwa ni wa kizamani ukilinganisha na muonekano wa magari ya majeshi mbalimbali kwa sasa. Magari mengi ya majeshi ya Umoja Mataifa UN yapo kama hivyo kwa ajili ya doria. Tutakuwa na magari 56 kama aina hii katika jiji la Dar es Salaam na magari mengine ya aina nyingine, maana haya ni kwa ajili ya doria. Lakini vigumu kupitika na gari. Lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Poul Makonda ameahidi vile vile kusaidia vifaa masilaha za jeshi hilo, bastola, mikanda, radio call, lakini vile vile aliahidi vile vile ni katika kona hiyo Kiplefti hapo, sehemu maarufu kabisa katika mji wa Moshi. Ukija hapo, ukifika hapo ndio unaona umefika Moshi. Eneo la mjini kabisa hapo. Huko unaelekea Arusha na sehemu nyingine huko. Na mlima ule kule unaonekana, mlima wa Kilimanjaro ule pale kama unavyoona. Sasa hivi hali ya hewa imekuwa vizuri, kilele kabisa juu kule, na pembeni kuna pacha zake zile. Mlima Kilimanjaro, sifa mojawapo ya mlima ya mkoa wa Kilimanjaro ni ule mlima ambao watalii mbalimbali wanakuja hapa kuangalia. Magari mengine inabidi yakae tu pembeni kwa ajili ya zoezi hili, magari yao ya abiria na magari madogo mengine, haisi taxi katika mji huu wa Moshi. Hakika ni tukio la kipekee hili la kupongezwa kweli kweli. Ni matangazo moja kwa moja kupitia TBC. Hali ya jua ndio imetawala kwa sasa katika mji huu wa Moshi, kibaridi kwa mbali kabisa. Hali ya utulivu vile vile imetawala. Wakazi wa Moshi hao wakiwa katika barabara hizi kupisha msafara, wengine wakishangaa kuna nini? Ni kitu cha kushangaza, wengine wakifurahishwa na magari hayo. Magari hayo yenye muonekano mzuri kabisa. Yaani hapa sisi likisimama tunaweza tukaruka tukawa wepesi kabisa. Wengine wanaruka upande huu, wengine wanaruka upande huu. Tutarudi katika upande wa kule, tutarudi na mzunguko mwingine huu nao maarufu kabisa hapa kwenye mnara wa saa katika mji wa Moshi huo, ni kiashiria hiko cha mji wa Moshi huo. Ni magari ya jeshi la polisi mkoa wa Dar es Salaam ambayo yameletwa hapa kwa ajili ya kukarabatiwa na tayari kwa ajili ya kuanza kufanya kazi. Magari yote tangu yalipotoka katika viwanja vile vya Field Force mpaka katika mitaa hii mbalimbali, hakuna hata gari moja ambalo limekwama kwama, labda pengine tukasema labda halijakaa sawa. Kwa hiyo magari yako sawa, nazunguka katika miji mbalimbali ya Moshi. Unaona katika eneo la stendi stendi hapo, stendi ya mji wa Moshi hapo, magari mbalimbali ya ndani ya mji, lakini vile vile na mikoani yanaingia hapo katika mji wa Moshi. Stendi nyingine hapo. Watu wamefurahi kweli kweli, boda boda nao waongeza kupiga honi kuonyesha kwamba jinsi gani walivyofurahishwa na nini ambalo limetokea tukio hili. Shule ya msingi Mawenzi hapo, inaonekana shule ya msingi Mawenzi. Kumbuka kabisa Mawenzi, milima ile majina Vivutio nayo akiwa katika shule na sehemu maarufu hospitali, tunaenzi vile vivutio ambavyo vipo. Ukifika shuleni Mawenzi nini unakumbuka ni shule. Jeshi la polisi ofisi zake ile pale katika mkoa wa Dar es Salaam. Mlima kwa mbali kule bado unaendelea kuonekana. Ukiwa katika sehemu mbalimbali katika mji wa Moshi unaona milima. Mlima ule wa Kilimanjaro unaonekana sehemu tofauti tofauti, na hali ya hewa leo imeruhusu kuonekana kwa mlima ule. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, tukio la kukabidhiwa
Mwambie asipite muone tukae sawa Makonda. Mwambie jamaa avute tukae karibu na Makonda.
kwa magari ambayo yamekarabatiwa kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye naye atakabidhi kwa jeshi la polisi la mkoa wa Dar es Salaam, kamanda yule Razala mambo sasa mkoa wa Dar es Salaam.
Mweleweshe tu. Akae jamaa mpite. Ndio anangoja ama? Nani apisha apite wengine?
Tunavizia gari la mkuu wa mkoa, nao tuliona magari mengine akiwa yanapita hapa. Tunapita magari hayo yanapita tukiwa tunasubiri gari la mkuu wa mkoa. Maana tuliliacha kidogo. Magari hilo pili limetupita hilo, sisi tuko gari la tatu. Gari la nne askari akionyesha amefurahi kweli kweli. Gari la tano hilo hapo nalo linatupita. Gari la sita hilo limetupita nalo. Gari la saba nalo limetupita. Gari la saba limetupita. Gari la mkoa limetuchanganya kidogo. Hilo hapo nyuma.
Hivi hapo hivi hivi hapo hivi.
Gari la nane, mambo sasa yupo na anaendesha gari. Safi sana kamanda, fande safi sana. Amefurahi kweli kweli, wanatupa dole kuonyesha kwamba hali iko vizuri. Anapungia watu mikono pale, wakazi mbalimbali. Huyo anapita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Huyo kuonyesha naye yuko vizuri. Onyesha kweli kijana yuko vizuri. Amepita ameongoza. Nafikiri sisi sasa tunaweza tukafuatia gari hilo kwa nyuma. Lakini wakazi katika mji wa Moshi nao wakiwa wamesimama kidogo kwenye biashara zao hizi.
Mwambie apangue.
Wakiwa wanafanya biashara.
Apite sasa tukae mbele sasa.
Maduka unajua kabisa Moshi huku ni wafanya biashara Wachaga, Wagweno, Wapare, Wakamba, Wamasai, lakini Wachaga wametawala kweli kweli. Na palipo Mchaga pakosi duka, maduka kama yanavyoonekana hivyo. Na utamaduni huo umeupeleka hata katika mkoa wa Dar es Salaam. Sikia naenda kwa Mangi. Chali nataka nini? Nataka ile kifaa gari. Kwa hiyo wamesimama kidogo kuangalia nini ambacho kinaonekana. Maduka mbalimbali mitaa hii ya Moshi. Maduka mbalimbali. Uliza kidogo majina mtaa, maana mengine yananichanganya. Mtaa wa Moshi huu ni maeneo ya stendi ya maili 6 naambiwa. Maeneo ya maili 6 stendi hii. Maana miji hii mingine si wenyeji sana, wenyeji wa kugusagusa. Napita mkoa huu wa Kilimanjaro.
Mwambie endelee apite mbele.
Mkuu wa mkoa gari yake hapo nyuma.
Awe mbele. Anamtafuta. Anataka akae vizuri.
Awe mbele, awe mbele.
Ndo anataka muwai. Atangulie mbele tu. Haya, si ndio huyo? Isiwe mbele mbele kabisa mwanzo. Twende mbele kabisa. Haya kwa
Gari lake hilo hapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Anapungia watu mkono kidogo kuonyesha kweli yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na ni askari vile vile, unaweza ukamtafsiri. Katika mitaa ya Moshi hiyo askari hao, gari linaonyesha uwezo wa kwenda mbio, linaweza kwenda katika hali yoyote ile. Tukumbushe tu kwamba jana ilikuwa ni kilele cha wiki, anaenda kwa usalama. Kwa hiyo wapo barabarani, uwe makini kabisa kutokea na ajali mbalimbali. Kwa hiyo magari haya yataweza kuongoza katika vituo mbalimbali vya jeshi la polisi katika mkoa wa Dar es Salaam, vituo vya kiwilaya vya polisi takribani 11. Magari haya 15 ukijumlisha na yale mengine ambayo yamebaki kule, magari 267 kujumlisha hapo 282 hivi.
Kwa hiyo itakuwa ni magari yenye wingi wa kutosha kiasi, japo mengi yanahitajika kwa sababu jiji la Dar es Salaam lina watu wengi kwelikweli, jiji ambalo lenye watu wengi kuliko mikoa yote ama majiji yote katika nchi hii ya Tanzania, watu takriban milioni 5.4. Kwa hiyo changamoto huduma za kipolisi zinahitajika kweli kweli. Kwa hiyo vitendea kazi vya magari pia vile vile vinahitajika. Watu wakiwa wanajaribu kupiga picha wakazi hao, angalia nini ambacho kinatokea. Bado magari haya yanaonekana sasa yamefaa, na tumerudi tena pale pale katika ule uwanja ama viwanja. Inaonekana sasa askari hao trafiki wakielekeza sasa namna ya kupita hapo. Tumerudi kwenye vile viwanja ambavyo kulikuwa na hotuba na kuzinduliwa kwa magari haya Field Force. Sasa tuone ile picha jinsi askari watakavyoshuka pale, maana walivyokaa inaonekana ni rahisi kushuka. Gari letu sisi ni la mbele kabisa, sisi ndo tumeingia hapa na tunao kuingia mkuu wa mkoa nao gari lake hilo hapo, kuonyesha uhodari wake kwa jinsi ya kuendesha gari. Kifaa sawa, stand ile kifaa bahati mbaya kimekanyagwa kifaa hiko, mwandishi huyo, bahati mbaya kweli kweli, lakini magari tayari yameshafika. Bado anaonyesha uhodari wake. Sasa vumbi sasa hapa viwanja hivi lazima uzoee, na ndio kawaida ya askari wao, wakiwa na uharaka hawajali vitu kama hivyo, ili mradi tuweze kuokoa ama kukabiliana na iko kitu ambacho kimetokea. Hali ya vumbi inatawala sasa hapa katika viwanja hivi. Huyo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepita pale. Ni tukio la kipekee kabisa ambalo nalipata moja kwa moja kupitia TBC. Yupo vizuri kweli kweli. Yuko vizuri. Mimi naitwa Halid Gangana, nipo na timu yangu hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea tukio hili moja kwa moja. Uzinduzi wa magari. Magari haya ambayo yalikuwa mabovu lakini sasa yako vizuri. Au nataka nione askari jinsi wanavyoshuka. Na sisi tumefika namna hii. Namna sasa ya kuruka hapa, inabidi uruke kama hivi. Inabidi ni askari kabisa. Tunaelekea sasa sehemu nyingine kuona jinsi gani magari haya yapo. Unaruka namna ile, ukiwa askari pale inakuwa ni urahisi namna ile, unaruka una kifaa chako. Tunaelekea tutafute baadhi ya watu. Huyo mkuu wa mkoa naye ameshashuka kuonyesha uwezo wake. Yuko vizuri kweli kweli kamanda. Yuko vizuri, tukio la kipekee kabisa. Makamanda mbalimbali, madereva hao wanapeana salamu pale za pongezi na kamanda Mambo Sasa. Hao ndio wenyeji katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwa wa hali ya juu. Hao ndio wahusika kamili kabisa kwa raia wa jeshi la polisi, sababu upo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi hapo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Poul Makonda na kamanda yule mkuu wa kanda maalum wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa. Magari yako tayari kabisa kwa ajili ya kurejea katika jiji la Dar es Salaam, ambapo alfajiri ya kesho yataanza kufanya kazi. Madereva wale tayari, askari wa Dar es Salaam wamekuja hapa kwa ajili ya kuchukua magari hayo. Tukio hili naona linaelekea mwisho mwisho kabisa. Naelekea pale walipokuwa wamekaa RC wa Kilimanjaro. Sikumuona kwenye gari, nilitegemea naye awepo. Tukamuulize kidogo RC, mbona yeye hakufanya kidogo hata tumfuate kidogo, tumfuate kidogo picha yetu. RC Mama Anna Mghwira, wewe tukuona hata kwenye gari moja. Kwa nini hakuonyesha ukakamavu wako? Kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Mwenzako ameonyesha? Kwa nini umeshindwa kupanda hata kwenye gari moja hivi?
Sijashindwa,
Kwa nini sasa umebaki hapa?
nimebaki kuangalia.
Kuangalia, lakini una uwezo kufanya vile.
Mimi naendesha gari, ni driver.
Safi sana. Ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro huyo. Anna Mghwira, nataka kumuuliza kidogo kwa nini yeye sikumuona kwenye gari. Mheshimiwa Poul Makonda, najua umeshatoa hotuba kidogo, lakini umeonyesha kitendo hapo kuonyesha uwezo wako wa kuendesha gari. Hongera sana.
Asante sana.
Mafunzo hayo uliyapata wapi?
Mafunzo unajua tunaanzia VETA ndugu yangu. Tunaanzia VETA pale unajifunza namna ya kuendesha gari, lakini pia tumeifanya kazi ya uendeshaji kwa muda mrefu. Unajua kabla hatujafika hizi nafasi kuna kazi zingine zilikuwa zinaendelea. Lakini nina furaha kuliko unavyofikiri.
Ndio.
Umeridhishwa na magari hayo baada ya kukarabatiwa? Yako vizuri?
Sana sana sana. Kwanza nimeridhika tu, achilia mbali muonekano. Magari haya yalikuja ni ya kusukuma, yani ilibidi unatafuta kreni ya kubeba kuingiza kwenye gari nyingine, hata kupiga starter hakuwa na sehemu ya kupiga starter. Sasa ukipata nafasi ya leo kuiona magari haya yanatembea na unayaendesha, unazunguka na unafanya huduma zote, ikiwa pamoja na kuambia raia waliokaa barabarani wapishe kwa kutumia gari hili ambao hapa hata mwanzo halikuwa na mfumo wa namna hiyo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa kiwango ambacho tumekuwa kumshukuru Mungu tu anayetupa uwezo na nguvu na wadau wa kutunga mkono hatimaye kufanya kazi hii kwa uaminifu.
Baada ya magari nini kinafuata kwenye jeshi la polisi?
Kuna vitu vingi sana. Moja ambalo liko mbioni sasa hivi ni kwamba tunataka mtu yoyote akikamatwa polisi kuwepo na kompyuta ambayo ita centralize. Manake kila taarifa ya vituo vya polisi mkoa wa Dar es Salaam itakuwa inaonekana kwenye vituo vyote. Hakuna sababu ya kwenda kwenye kituo cha polisi fulani unamtafuta ndugu yako hujui ameenda kituo gani cha polisi. Lakini haitoshi, tunaweka utaratibu ambao tutatrack hata kama ni kesi yako iko mahakamani, nani inspector anayefuatilia, na kama inafuatiliwa imefikiwa kwenye hukumu gani. Tuachane na hii story zingine za huko nyuma na wananchi kubaki kulalamika kwamba wanabambikiwa kesi. Maana tutatoka kwenye mfumo, tutaenda kwenye mfumo wa kitaalamu zaidi utakaofanya Dar es Salaam kuendelea kuwa ya kisasa. Baada ya kumkuta counter pala wanaita CRO, kumkuta polisi yuko na daftari pale, hutalikuta tena. Baada ya muda mfupi utakuta kuna kompyuta tupu. Na kila kinachoendelea kwenye mkoa mimi nitakuwa napata taarifa, matukio mangapi yametokea ya watoto, ya watu wazima, ya uvamizi, makosa barabarani, na itatusaidia kujua wapi kuna tatizo kubwa na mkakati gani tufanye kuliondoa hilo tatizo.
Sekta nyingine ambayo utaigusa ni ipi?
Tuko kwenye kampeni sasa hivi ya ujenzi wa ofisi za walimu. Tunataka tuhakikishe walimu wana mazingira mazuri. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana walimu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa moyo wao na utumishi wao uliotukuka. Matokeo yaliyotoka ya darasa la saba kuongoza kwa mkoa wa Dar es Salaam ni dalili tosha kwamba walimu wako tayari kuifanya kazi nzuri. Mimi nilipopata matokeo ya mwaka jana kwamba tumefanya vibaya na tulikuwa wanne kitaifa katika mkoa, niliamua kukaa na walimu na kuona changamoto zao ni zipi. Walinieleza yako yale ya kiutendaji tunafanya kazi kwa mujibu wa kiutendaji, lakini yapo ya kimazingira ikiwa pamoja na ofisi ambayo tunaendelea nao kuhakikisha kwamba tunajenga ofisi za walimu, lakini yako mambo mengine ya uwajibikaji wa kinidhamu ambayo tumezipa mamlaka za kinidhamu kushughulika na mambo hayo. Lakini matokeo yaliyotoka jana yanatupa picha ya kwamba walimu wako tayari. Kazi yetu kama serikali kuendelea kuboresha mazingira yao. Na niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wa mikoa mingine mbalimbali ya sekta ya elimu, sababu Dar es Salaam tunabeba watoto wengi sana, makabila yote yako pale, hakuna mtu ambaye hajawakilishwa katika mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe tu tuendelee kuunga mkono jitihada za ujenzi wa ofisi za walimu, tuboreshe mazingira ya walimu ili tupate matokeo chanya ambayo tunapigania usiku na mchana.
Asante sana.
Mkoa, tuambie wito wako nini kwa askari ambao watatumia magari haya katika kuwatunza?
Lengo la kuongeza vifaa na kuboresha miundombinu ya jeshi la polisi ni kumhudumia mwananchi. Magari haya si kwa ajili ya ufahari, ni kwa ajili ya kumhudumia mwananchi. Mwananchi atakapohitaji huduma wafike kwa wakati. Kwa mimi nawaomba tu jeshi la polisi ambalo lina imani nalo kubwa ya kwamba watumie magari haya kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Isiwepo pahala mwananchi anahitaji huduma ukamwambia hatuna gari. Magari nimewapa haya hapa. Tena magari ambayo yalikuwa yamekufa nimeyafufua. Lengo liwahudumie wananchi. Kwa hiyo naomba sana kuhakikisha kwamba wanawafikia wananchi katika kila kona ya Tanzania ya Dar es Salaam na kuhakikisha kwamba amani, utulivu na mshikamano vinatawala ili tufikie malengo ya kuwa jiji la kibiashara.
Ni kusema kwamba sasa uhalifu umekwisha Dar es Salaam?
Hii ni salamu tosha kwa vibaka, majambazi na wahalifu wote. Kazi inaendelea kufanyika, lakini kwa kuongeza nguvu ya namna hii, kwa kuongeza morali ya jeshi la polisi na imani kabisa vibaka na wezi huko waliko na majambazi salamu wamezipata. Na kama umeona magari yalivyo, magari haya ni kwa ajili ya operation. Sio magari yale yanayoenda kwa ajili ya kukubeba. Yatakushughulikia huko huko.
Asante sana. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam tukijaribu kumaliza naye mazungumzo hapa. Ni magari kwa ajili ya operation, si kwa ajili ya kukubeba. Watamalizana na wewe huko huko, nafikiri utabebwa na gari jingine ambalo lipo kwa ajili ya namna nyingine. Basi haya yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja, tukio hili ambalo limetokea hapa katika viwanja vya Field Force katika mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo magari 14 na la moja linafuata atakuwa magari 15 yatarejea katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya utendaji kazi katika jeshi la polisi wa mkoa ule wa Dar es Salaam. Kati ya magari 26 haya ndio yamefanikiwa kupona kwa sababu mengine yameshindwa kabisa kwa uchakavu wake. Naona wanatoa shukrani pale afande Awadhi,
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Afande Benedict Mambosasa. Ninayeongea ni kamishna msaidizi wa polisi Awadhi Haji ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya polisi Dar es Salaam.
Kazi yangu nilopewa ni ya kutoa neno la shukurani kwa niaba ya afande kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Na katika shukrani zangu nitaanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro kwa mapokezi ya mkoa wake katika uwepo wetu sisi wote ambao tumetoka Dar es Salaam na katika kufanikisha shughuli hii katika mkoa wake katika hali ya amani na utulivu. Na vile vile niendelee kumshukuru, mimi binafsi nilikuwa ni miongoni mwa washiriki wa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani ambayo ilifanyika kitaifa mkoani Kilimanjaro. Nilikuwa hapa tangu tarehe 15 mwezi huu katika kuadhimisha maadhimisho ya mwaka huu ambayo kauli mbiu ilikuwa inasema zuia ajali, tii sheria, okoa maisha. Na pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro alisema katika kauli mbiu yetu tuongezee na neno kwamba kataa rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, tunakushukuru sana kwa mambo yote ambayo yamefanyika katika mkoa wako ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, pamoja na haya ya kuweza kukabidhiwa magari yetu ambayo yaletwa kwa matengenezo. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa ubunifu wake na uwezo wake wa kutuwezesha sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam katika kutusaidia kututengenezea magari haya kwa kupitia wadau ambao leo hii tunakabidhiwa magari hayo. Mimi mwenyewe nilikuwa ni miongoni mwa maafisa wa polisi ambao tulishiriki kuyasafirisha kuyaleta mkoani Kilimanjaro. Magari haya wakati yanachukuliwa Dar es Salaam kuletwa huku yalikuwa ni mabovu na tulikuwa hatutarajii kama kweli leo hii yanaweza yakawa katika hali hii. Ni jambo la faraja sana na la kumpongeza na kumshukuru zaidi, na amekuwa ni mtu wa msaada kwa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa vitu mbalimbali kama ambavyo pia ameeleza, amewahi kusaidia pikipiki na vitu vingine chungu mzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, nakushukuru sana sana kwa niaba ya uongozi wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro kwa msaada na ushirikiano ambao wametupa kuanzia mwanzo wa magari haya yalipoletwa mpaka hatua hii iliyofikia na kutupa support kwa mambo yote yale. Lakini vile vile wadau wa kampuni hii ambayo imehusika na utengenezaji wa magari haya, kampuni ya RSA, tunawashukuru sana na hatuna sisi cha kuwalipa zaidi ni Mwenyezi Mungu kwa kutambua mchango wenu ambao mmejitoa kwa ajili ya kuhakikisha magari haya yanarudi katika hali ambayo ni nzuri zaidi na yatatumika kwa ajili ya kufanya kazi za usalama. Na mheshimiwa, tu kwa niaba ya afande kamanda ni kuhakikisha kwamba gari hizi tutaenda kuzisimamia na ziweze kutumiwa vizuri zaidi kwa makusudi ya kuhakikisha kwamba yanafanya kazi ya kulinda maisha ya watu na mali zao, na tutahakikisha kwamba madereva ambao watakuwa wanahusika kuendesha magari hayo wanazingatia taratibu zote za matumizi sahihi ya magari haya ili yaweze kudumu na yaweze kutusaidia. Baada ya kusema hayo, niseme asante sana.
Naam, ni
Kaimu kamanda.
Kamanda Awadhi Haji akitoa shukrani kwa mkoa ule wa Kilimanjaro, lakini vile vile na kampuni ile ya RS ambao kwa namna moja umewakilisha. Nataka niongee na mtu kutoka chama cha walimu Kilimanjaro, nayo imefanya vizuri. Najua Dar es Salaam imewaongoza. Kwa nini nimekubali kuonewa na Dar es Salaam licha nyinyi kuingia katika 10 bora?
Program za QUITS ambayo Chama cha Walimu Tanzania CWT ni wadau hesabu, sayansi na masuala ya Kiingereza. Kwa hiyo nafikiri hiyo tumekuwa wa pili kiwilaya Moshi Manispaa. Kwa hiyo tunaonyesha kwa Kilimanjaro kimkoa tumekuwa watano, lakini nafikiri ndio awamu ya tano hii.
Kimkoa mlikuwa watano.
Kwa hiyo tumekuwa watano, hamna shida. Awamu zingine zinazokuja kwa mbele tutaweza kuja kuwa wa kwanza.
Mtakuwa wa kwanza. Na mnamsifika sana Kilimanjaro kwa elimu, lakini mikakati mingine sasa vipi kuhakikisha kwamba mnaendelea mnafanya vizuri zaidi?
Nafikiri ni ushirikishwaji wazazi, walimu na watoto wenyewe.
Tushirikiane kwa pamoja na wadau wengine wa elimu, mambo yatakuwa mazuri.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa anafanya jitihada kuhakikisha walimu wanafanya kazi zao kwa bila matatizo. Huku upande wenu ukoje kuhakikisha kama chama cha walimu na wasaidia walimu sasa?
Kama chama cha walimu tuko kuwasaidia walimu muda wote, lakini tunaomba basi na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro basi achukue ila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kutuwekea mazingira mazuri sisi kama walimu wa mkoa huu wa Kilimanjaro.
Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Rashidi A. Rashidi, mwakilishi wa vijana wa chama cha walimu Moshi Manispaa.
Mwakilishi wa vijana wa chama cha walimu Moshi Manispaa, Rashidi A. Rashidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha matangazo hayo ambayo tangu hapo mwanzo yalikuwa yakikujia moja kwa moja kupitia TBC. Ni tukio la kukabidhiwa kwa magari kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, magari ambayo yamerekebishwa kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam ambayo yalikuwa chakavu, magari 26, 15 yamepona, 11 yameshindikana, lakini yapo magari mengine ambayo yalikuwa ni mazima karibuni 50 sasa na kitu yataletwa kuwa katika mfumo huu. Tukumbuke jiji la Dar es Salaam ni magari zaidi ya 267 ukijumlisha na haya, kwa hiyo itakuwa na magari mengi sana, pamoja na kuwa yanahitajika magari mengine zaidi, na mikoa mingine vile vile inatakiwa katika kuboresha jeshi hilo la polisi kusaidia vifaa mbalimbali. Mimi naitwa Halid Gangana, nilikuwa na timu yangu Jeffrey Matson, yeye ni mtu wa Tehama, lakini vile vile Nicholas Mbaga yeye ndo alikuwa anapiga picha. Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.